ERIC OMONDI currently trending at number one, ndio swala ambalo linazungumziwa kipindi hiki. Mtoto ni wangu, kwangu si wa kwangu, niliambiwa mtoto ni wangu, DNA na ifanywe, ni miaka 7 sasa hivi, mama anakataa kufanya DNA. Wapi ukweli? Nini kinachoendelea? Hapo awali nilikuwa nimejaribu kumpata Jacque Maribe, simpati kwa simu, lakini nitajaribu tena. Lakini kwa sasa mazungumzo yangu na ERIC OMONDI.
Halo bara, shauri gani wewe bana, shika simu, mimi naletea wewe marashi iko.
To copy this tune, dial 11 for 1.
Japan.
Vipi?
Vipi mwanangu?
Fiti. ERIC OMONDI.
Yes, my dear.
You're the talk of town currently.
Yes.
Kila mtu anakuzungumzia, wengi wameghadhabishwa sana na maoni yako, statements zako kwenye social media. Okay.
Yes. Watu wameghadhabishwa.
Watu kila mtu ana maoni tofauti.
Yes.
Na sasa hivi kuna sehemu fulani ambapo umesema kwamba uliweza kuwa na si mahusiano ile tu kwamba a one night stand with one Jacque Maribe.
Yes.
But on this night you used a condom.
Yes.
In the same breath you're saying you want a DNA test.
Protection.
I mean, if you had sex with a condom, why would you need a DNA test? Ina maana kwamba you are not even sure of exactly what transpired that very night?
You see, if you have sex without a condom, then chances are you won't need a DNA test. You getting? The only reason I'm asking for a DNA test is because I was told that's my baby.
No, but you are responsible at the time. You are there. If you use the condom, why would you want to do a DNA test?
Because I've been told mtoto ni wangu with Massawe Japanni.
Or you're not sure, or you are not sure that you actually protected yourself.
I protected myself.
Okay.
And then I was told we are pregnant. And then I said we can't be pregnant because we use protection. And then I was told if the mother always knows who the father is, it doesn't matter. You are the father.
Okay.
And there's a 97, condoms are only 97% effective.
Okay. It's actually 99.
So mimi nimechanganyikiwa.
Safari ya mwisho Eric, ulipokuja katika kipindi changu katika Ilikuwaje, uliweza kukiri wazi na kusema yes kwamba uko na mtoto na Jacque Maribe na unamlea kipindi hicho ambapo alikuwa na kesi kotini.
Mimi Yes. Yes.
Sasa hivi unasema 7 years later unataka DNA test.
Yes. Yes.
I mean, did you care enough to
No, Massawe Japanni, not 7 years later. For 7 years, I've been asking for a DNA test, not 7 years later.
So why are you asking for DNA test and you can actually take the responsibility kwenda kumfanyia huyu mtoto DNA wewe mwenyewe kama baba mtoto?
Mamake amekataa. Have you read my caption, my dear lovely friend?
Just a minute. Kuna wakati unakuwaga na mtoto tu kivyenyu, wewe na mtoto wako.
Yes.
So mbona kama mama amekataa, mbona tu, you know you can do it without the mother's consent, ama?
Yes, I've tried. I have tried it severally. I have the hair in my house.
And
It is very legal. You can ask Aga Khan. I went to Aga Khan. I cannot do it without the mother. Unanisikia mwanangu?
And how is Samogina getting into this story, my dear?
I'm really sorry for Ogina. It was not the point. I was just trying to speak every truth so that ukweli ujulikane.
Okay.
Sasa Massawe Japanni, mimi nilikuja kwa show yako nikasema mtoto wa Jackie ni mtoto wangu.
Yes. Yes.
Na wewe umeniona na Jackie miaka 7 nikisema ni mtoto wangu.
Yes.
Manake we as parents, we are not supposed to wash our dirty linen in the public. Kuna vitu mimi na Jackie kama watu wazima tumekuwa nayo privately.
So why did you do it? So why did you do it this time?
Tumekuwa na vita zetu privately, ambapo hatujaambia Wakenya, hatujaikataa mtoto, mimi sijakataa mtoto. Manake mimi na Jackie tumekuwa na vita zetu, nikimwambia tufanye DNA anakataa, ushaelewa? Lakini kwa sababu tusiexpose mtoto kwa this public ridicule, tulikuwa tumenyamazia. Ushaelewa?
Yeah.
Sasa makosa ni ya Jacque Maribe, mbona anaenda kwa public nani Massawe Japanni? Kwani ampendi mtoto? Doesn't she have motherly instincts?
Vilivyoanza ni kwamba mulikuwa kwenye simu akikuuliza maswali.
Hapana. Kenyans are not following the story. Niliweka picha na msichana anaitwa Miss P, which is a song we are doing.
Yes.
So we are creatively creating hype for the song. That's what ERIC OMONDI does. Jackie akakuja akacomment. Nilipale niliandika nikasema mimi na Miss P tunapata mtoto and I will take full responsibility. Ushaelewa?
Yes.
Jackie akaja pale kwa comment akaandika, "Which responsibility? Let me laugh. For 7 years you've not been responsible." Unaisikia?
Yes.
Ikago viral, watu wakacomment pale, watu wakaniita deadbeat. Mimi nikanyamaza, hata nikacheka. Ushaelewa? Saa 1 usiku Jackie akaandika barua akisema, akaandika barua yote akisema ERIC OMONDI is not responsible, doesn't pay school fees, he's not, he's a deadbeat, akaandika yote, iko kwa Instagram. Mimi nikanyamaza,
Na niliona video pia akikuuliza maswali, na katika video hii ulikuwa una sita, ni kama hujui sehemu waliohamia.
nikampigia. Sasa mimi nikifanya interview, yule interviewer,
Yes.
ushaelewa venye saizi unani interview, yule interviewer akaniuliza, "Wewe umeona Jackie amesema wewe ni deadbeat, wewe unasema nini?
Yes.
What is your take?"
Yes.
Nikamuuliza amesema wapi? Amesema kwa Instagram, akanisomea pale live on air venye Jackie amesema. Mimi nikamwambia, "Ai, hiyo ni uongo, Jackie hawezi kusema hivyo, wacha nimpigie."
Yes.
Juu Jackie mimi tumekaa naye 7 years, hajai niita deadbeat.
Na katika simu hii kuna maswali alikuwa anakuuliza, maanake niliweza kusikiliza yale mahojiano, na kuna maswali mengine ulikuwa unajibu ukisita, ni kwamba hauna uhakika mtoto yuko shule gani, wamehamia sehemu gani.
Yes. Nikisita. Eh, kweli.
Sasa kama uko katika maisha ya mtoto, inakuwaje una sita kwa maswali unayoulizwa?
Kama
Kama kweli uko katika maisha ya yule mtoto, inakuwaje?
sipo, nipo katika maisha ya mtoto kidogo kidogo, nataka nikuwe fully. That's what I'm trying to say.
Okay, so hii kidogo kidogo ni kitu,
I'm with the child. I'm not fully present in the child's life.
hii kidogo kidogo ni majukumu gani unayotekeleza?
Kama madogo sana, hata school fees sijalipa.
Kama madogo ni kitu gani? Tupatie mifano.
Naenda naona mtoto, nilimnunulia simu, nilienda graduation, namfanyia shopping kidogo, lakini mimi nataka nikue, mimi na Jackie tuliagree kitu moja. Huyu mtoto, if you want me to be a father, we have to do a DNA test. If you want me to support the baby, yes.
Eric, you are an enlightened man, eh? Na ukiona kwa kweli unanyimwa haki ya kujua kwa kweli mtoto ni wa kwako sio kwako, mbona hukufuatilia kisheria?
Yes. Mbona?
Mbona hukufuatilia kisheria na kupata haki yako, ujue mbivu na mbichi?
Mbona? Sasa mimi Massawe Japanni, you've said I'm an enlightened man.
Yes.
So enlightenment means lazima ukuwe na wisdom na intelligence. Sikutaka kwenda kuweka mtoto katika public scrutiny and ridicule. Huyu ni mtoto mchanga mdogo.
But you can do it privately without the public getting to know. You don't have to necessarily publicize it.
Massawe Japanni, mimi leo nikitoka niende Milimani Law Courts, alafu waniambie njoo tena kesho, alafu naambie sasa kuja next week, waite Jackie to sign. Do you know how Kenyans operate? The moment I go to a court, hata huyo judge, hata huyo lawyer, oh, it only takes a few days. Ushaona mpasho wameweka. I cannot risk. Jackie is very responsible. Jackie is not a good mother. The moment she went on air and spoke about me and her and that baby, while she could have simply picked up the phone, Massawe Japanni, and called me just because of a post that I put of a fake baby bump. No matter how angry she was, angeni call and everybody called me, even my mother called me and said, "Eric, hii ni nini?" Even my mother was laughing. "Is this another kiki?" Nikamwambia sio, ni kiki ya kutoa ngoma. People called me. Jackie did not call me. Jackie went to his Instagram and wrote a whole 6 paragraphs, and my phone is on. Jackie exposed a young child to public scrutiny because when Jackie called me a deadbeat, everybody.